Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu. Sallallahu alayhi wa sallam. Nashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. Wa salawatu rabbihi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in. Wa ba'd, ayuha al-ikhwatu al-iman, enyi ndugu zangu katika iman, tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha mimi nanyi katika siku hii ya leo, tukiwa tumepambaukiwa na asubuhi, tuko wazima, miongoni mwa wale aliowajalia katika neema hizi za uzima pamoja na afya njema. Fahamu katika siku ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengine wameamka aliyekuwa ni wagonjwa, wamekimbizwa katika mahospitali mbalimbali, wengine wameamka hali ya kuwa tayari ni maiti, yameshabadilika majina yao. Wengi walikuwepo wenye vyeo, wengi walikuwepo wenye kujulikana, wengi walikuwepo wenye nguvu, lakini Allah tabaraka wa taala leo kawaamsha hali ya kuwa ni maiti. Mwenyezi Mungu inshallah aliokusha kudufisha roho zao awajalie saada katika makazi yao ya milele. Nasi tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuko ndani ya mwezi mtukufu, tukiwa tuko ndani ya kumi tukufu, na muda huu tuko katika sehemu tukufu kwa kuyasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo yaliyokuwa matukufu, kwani sote tumekuja hapa kwa kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah Mwenyezi Mungu atulipe yanayopatikana katika vikao hivi. Waislamu, insha Allah mimi sitakuwa mzungumzaji sana kwa sababu mwalimu wangu ameshatangulia kuyazungumza mengi, na sina mie pa kupita ama sina cha kuongezea kwa mule mote ambapo amepita tokea sijafika mpaka hapa nimefika, nimesikia niliyoyasikia. Kiimani yametutosha, lakini bado imani hazijashiba, kwa sababu imani ya mu'min hupenda kila kati liwe linaingia jambo ambalo linampa maslahi. Ndiyo sifa ya mtu mu'min. Mu'min anakuwa hana sifa ya kuchukia kheri, mu'min anakuwa hana sifa ya kuchukia shari. Sasa utakapomuona mtu anachukia jambo la kheri, basi huyu si katika waumini. Mu'mini wa kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Mu'minun, walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, wanachukia yale mambo ya kipuuzi, wanapuuzia mbalini mambo ya kipuuzi, kwamba si katika sifa za waumini. Sasa ameyazungumza mengi sana, mmeyafahamu vizuri sana. Kikubwa kinachotakiwa ni kwenda kuyafanyia kazi, tukijua kwamba sisi tunarudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wowote. Tusiishi katika ulimwengu kama kwamba haturudi mbele ya Allah, mpaka Allah tabaraka wa Taala akafika kusema katika suratu Yunus aya nambari 7 na 8, akasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa atma'innu biha wa hum an ayatina ghafilun. Wale ambao innal ladhina la yu'minuna, hakika wale ambao hawana, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawana matarajio ya kukutana na sisi. Yani tunaambiwa sisi kwa kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mba Muhammad, waambie watu wako hao, yule ambaye atakuwa hana matarajio ya kukutana na sisi, waradu bil hayati dunya, na akaridhika na maisha yake ya dunia, hakawa hana haja ya Mwenyezi Mungu, hana haja ya dini yake, hajui na kaondosha imani kwamba kuna siku atarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu, aliyekuwa kasokotwa pipi, amefungwa mfungo wa pipi, Hana tena kauli. Ogopa sana siku ambayo utafanyiwa uliokuwa ukiyafanya mwenyewe. Iogope sana hii siku. Leo mambo mengi unafanya mwenyewe, kuna siku utafanyiwa uliokuwa ukifanya mwenyewe. Kuna siku utafanyiwa uliokuwa huyataki kufanyiwa. Iogopeni sana hii siku. Mtarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa msijiache basi katika maisha haya ya dunia. Waradu bil hayati dunya, wakaridhika na maisha ya dunia. Wa atma'innu biha, na wakatulizana zaidi ndani ya hiyo dunia. Wakawa hata habari na Mwenyezi Mungu hawana, wakawa hawana habari na aya za Mwenyezi Mungu. Wamejikita zaidi katika kutafuta dunia. Wa hum an ayatina ghafilun, na katika aya zetu, na wanapofikishiwa, wanaposomewa aya zetu, ghafilun, wanazipuuza, wanaghafilika. Maana yake kwa kuzipuuza hawataki. Wewe tokea huko ndani ya tumbo la mama yako ushakadiriwa mambo yako, ushakadiriwa riziki zako. Kama mja wangu huyu maisha yake yote atakuwa chakula chake ni robo kilo, robo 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 tu. Lakini unamkuta mtu anahangika kuanzia asubuhi mpaka jioni, jua linatua, anatafuta kikubwa zaidi ya robo, analala kachoka, hana alichokiingiza katika matarajio yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana. Anakwambia mimi nina maisha magumu, nina maisha dhalili, nina maisha mazito. Allah amekukadiria huko ndani ya tumbo la mama yako. Yeye Allah tabaraka wa taala yursalu ilayhi malaku, ameshamtuma malaika wa irba'atu bi arba'ati kalimat, amekuja kuandika hayo mambo manne, moja likiwemo riziki zako. Sasa utakapomuona mtu yeye huwa anaghafilika, anapuuza mambo kama haya, ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun, hawa ni watu wa motoni. Ulaika ma'wahumun nar, wallahi Mwenyezi Mungu anasema hawa ni watu wa motoni, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyachuma wenyewe. Kwa hiyo oneni kwamba haya ni maneno ya haki yanayotokana na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnafikishiwa nyie kwa kuonywa. Mtu ifike pahala aelewe kwamba mimi kuna siku nitarudi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kurejea kwake kuna kisimamo kwa ajili ya kuhukumiwa, kwa ajili ya hesabu. Tapewa kitabu chako wewe, nitapewa kitabu changu mimi, atapewa kitabu chake mwingine. Alafu utaambiwa iqra kitabaka, soma kitabu chako, tenda utakayoyatenda katika ulimwengu. Lakini fa innaka majziyun bihi, bila shaka hayo utakutana nayo, utalipwa kwa kile ambacho unakitenda katika hii ardhi. Kwa hiyo isije kafika pahala mja akenda mbele ya Mwenyezi Mungu akapewa kitabu chake akaanza kulalama. Ya nini yote hayo? Wajumbe ndio wanatujia kila leo. Sasa hivi hatashuka mtume, hatashuka malaika kwa ajili ya kuweza kuja kukusanya tena umma akawafikishia wajumbe. Sasa hivi ni mashekhe hawa ambao wanakuja kwetu wanatufikishia huu ujumbe. Leo inafikia pahala mtu anawadharau mashekhe, anawaradi mashekhe kama alivyosema mwalimu, na kuona wanavyuoni na kuona mashekhe si lolote si chochote. Kwa hiyo tutahadhari Waislamu katika jambo hili, tufahamu kwamba tunakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku moja nzito sana, siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allahu biqalbin salim, siku ambayo mwanadamu haitomfaa mali yake wala watoto wake. Siku hiyo ni siku ngumu sana. Ala alkafirina ghairu yasir, siku ngumu sana kwa mtu kafir. Siku hiyo itakuwa ni siku moja nzito, ni siku moja ya ajabu sana, siku ambayo haijampitikia mtu yoyote katika maisha yake, lakini ataipata siku hiyo, siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Atakayepata salama mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye amekwenda na moyo ambao umesalimika kutokana na maasi ya mbalimbali na shirki mbalimbali. Huyu ndio atakayepata salama siku hiyo. Anasema katika sura nyingine, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi.
Siku ngumu sana. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, kaka atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abi, mtu atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa bani. Leo watoto tunawapenda, tunawatengezea mazingira mazuri katika maisha yao, wasome, watambulikane kwenye dunia, lakini unashindwa kumwandaa mtoto wako kwa ajili ya maandalizi yake ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili vipi aishi katika maisha yake ya dunia. Tunasomesha watoto wetu katika masomo, katika masekula zaidi, basi siku hiyo atakukimbia. Wa ummihi wa abi, atamkimbia baba yake na mama yake, watakimbiana hawa. Wa sahibatihi wa bani, mtu atamkimbia mkewe, mke atamkimbia mumewe siku hiyo. Vipenzi hao walikuwa wanapendana, leo mtu anaona shida kumruhusu mke wake, nenda kasikilize muhadhara, nenda katika darsa ukapate maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapenda tu akija ndani ya muone mke wake kapendeza, hapendi atoke nje ya nyumba yake. Anashindwa hata kumwambia basi nenda hata kwenye muhadhara ukasikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku hiyo anafanyaje? Anamkimbia. Aina almafar, wapi mnakwenda? Mnakimbiana, mnakwenda wapi? Wanufikha fi suri, litapulizwa parapanda. Fajama'nahum jamaa, tahamaki mtakuwa mmekusanyika pahala pamoja, nyote ni watuhumiwa mbele ya Allah. Inna yawmal fasli kana miqata, siku hiyo imewekwa wakati maalum, siku ambayo wewe utakuwa ni mtuhumiwa. Kwa sababu gani? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, wewe ni mchunga na utauliza juu ya kila ambacho umekichunga. Sasa una ulezi ndugu yangu, una watoto, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo, vipi watoto hawa? Fanya isti'dad, jiandae. Kwa hiyo andaa mazingira utakapoondoka hapa kwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi uende hali ya kuwa wewe umefaulu vizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Tazama, Mwenyezi Mungu amewaita watu wenye sifa ya imani. Tunarudi pale pale, wenye sifa ya imani kwamba kuna siku bila shaka mimi nitakutana na Allah, nitakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya siku. Ittaqu Allah, ogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na daima mwe mkisema maneno mema, semeni maneno mazuri. Kinyume chake msisengenye, msiseme uongo, msiseme maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yanamkathirisha, hayapendi. Mkifanya hivyo, mkiweza kudhibiti ulimi zenu katika hayo mambo mawili, manake ulimi una sifa mbili, wa idha lam nush'ilu bighair, usipoushughulisha kwa heri ulimi, shaghalana bishari, utakushughulisha kwa shari. Ndio utasengenya hali yako umefunga, utasema uongo hali yako umefunga. Mkiweza kustafidi katika ukweli katika mazungumzo yenu, Mwenyezi Mungu anasema yuslih lakum a'malakum, atavitengeneza vitendo vyenu, atatengeneza mambo yenu, familia atazitengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wataweka sawa, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Alafu yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu. Laiti kama ingelikuwa sisi hatuna dhambi, Mwenyezi Mungu asingesema hivi. Lakini atoke mmoja anaambia mimi sina dhambi, mimi natoa shilingi 10,000 sasa hivi nampa. Yule ambaye atathubutu kusema mimi sina dhambi yoyote, hakuna. Sasa kuonyesha kwamba sisi waja ni wakosefu mbele ya Mwenyezi Mungu, tuna madhambi, ndio maana akasema yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni na madhambi yenu. Wa man yuti' llaha wa rasulahu, na yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Leo taa imekosekana wazee wangu, taa hazipo. Unamkuta mwanamke amekosa taa mpaka kwa mume wake, na ukimkuta mwanamke ana sifa hii, amekosa taa mbele ya mume wake, basi huyu hawezi kuwa na taa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimkuta mwanadamu, ukimkuta mtu yeye yuko mbali na masala ya ibada mpaka ahimizwe asukumwe na wengine, amesikia adhana imesomwa, lakini akafanya ishtighali zake, akafanya harakati zake za kibiashara mbalimbali, watu wanakwenda kumuitikia wito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye katulizana, hata habari hana.
Watu wanakwenda anamwambia shoga yetu muda wa swala, rafiki yetu ushaswali, watu wameswali, mpaka harakati zake zimalize ndio anakwenda kuswali. Huyu ana mapungufu ya taa katika moyo wake, katika nafsi yake. Yeyote mwenye sifa hiyo kwamba anaposikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamwita, unamnadi, yeye akafanya ishtighali zake, basi afahamu kwamba huyu ana mapungufu makubwa ya taa katika nafsi yake. Sasa watu waumini wanakuwa na sifa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mtume wake, lakini hata vile vile na kuwatii wale ambao wameamiliki, ambao wana amri kwao. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faz. Ameshafanyaje? Yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mjumbe wake amefanyaje? Amefuzu, amefaulu. Duniani leo watu wanasoma, wanapata division 1, 2 and 3, wanafika elimu za juu kabisa, dunia inawatambua, dunia inawatambua, wana heshima na vyeo vikubwa kwa sababu ya elimu zao. Lakini huyu hatofulu, hatofaulu, hatofuzu kama vile ambavyo atafuzu mja siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watafuzu hapa, watatumia, tutawaona, watakuwa ni wakubwa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu yeye kuna kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Ndio maana akaiongeza akasema faqad faza fawzan adhima, huyu atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa zaidi. Jamani, sisi ni wachunga, tutaulizwa siku ya Kiyama kile ambacho umekichunga. Nyinyi nyote mna watoto warimu, nyinyi nyote mna vijana mashababi mabalekhe wa kiume, lakini kwa nini tunapokuja katika mihadhara hatuwaoni watoto wenu wari? Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul. Tunapokwenda popote katika mihadhara na madarasa tunawakuta wazee ambao tayari hata macho yao yashakufa nuru, wameongeza macho, wamekuwa na macho manne, wametia miwani katika macho yao, fahamu hazipo tena. Ndo tunawakuta hawa. Wako wapi watoto? Tunawatengeneza katika mazingira fulani watoto upande mmoja, lakini hatuwapi mustakabali mzima wa kuijua dini yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika kauli yake anasema, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo manne. Ma'rifatun min Allah, kwanza wamjue Mwenyezi Mungu, wa ma'rifati nabiyihi, na wamjue mtume wake, wa ma'rifatu dini lislami bil adilla, na waifahamu dini ya Uislamu na dalili zake na hoja zake, kila kitu. Sasa kwa upande wa mazingira ambayo watoto wetu leo tumewaelekeza hawako katika upande wa kidini zaidi, basi tufahamu kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuwa ni wenye kupata hasara kubwa. Kwa hiyo tunapaswa tuyasimamie haya walezi, kama kwamba siku ambayo tutakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi vile vile hakuna shaka tutakuwa ni watuhumiwa, tutakuwa ni watuhumiwa. Kwa hiyo ili kuepukana na shari kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo, lazima kila mmoja afanye istidadi, afanye maandalizi ya kujitengeneza yeye, ya kujiandaa yeye, lakini pia na kumtengeneza na kumuandaa yule ambaye anamiliki. Waislamu, muda umetaradadi sana, kuna masala, mazungumzo ya kuzungumza yapo mengi sana, lakini muda na ishtighali ambazo muko nazo sitopenda niendelee sana, lakini ni nasihi kwamba Ramadhani tayari ndio inatuacha hiyo. Ustadhi alizungumza watu wahuzunike kutokana na kwamba Ramadhani inaondoka. Vipi mimi funga zangu, amali yangu hii, ibada zangu zimefuzu mbele ya Mwenyezi Mungu? Usije ukahuzunika kwa sababu umekosa chakula, usije ukahuzunika kwa sababu umekosa kivazi. Fikiria, huzunika, ikiwa mimi Ramadhani ndio inaondoka, sijapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwaje siku ambayo nitakwenda kwake? Hapo itakuwa upo katika mtihani mkubwa. Nimalizie kwa kuambieni kwamba miongoni mwa masiku Sayyidina Muadh bin Jabal alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Akamwambia, ya Rasulullah, akhbarni an qawlihi ta'ala, nipe habari kutokana na tamko la Allah mtukufu pale Allah aliposema yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja, siku ambayo watatujia makundi kwa makundi. Anakusudia ile siku yaumul mahshar, siku ya Kiyama, kwenda kukusanywa viumbe. Mtume sallam akalia sana kutokana na uzito wa ile suala aliloulizwa na Muadh bin Jabal, lakini akamwambia tuhsharu ummati, ya Muadh, utafufuliwa umma wangu siku ya Kiyama ala ashara ithna sifa, ukiwa katika makundi 12. Nitalitaja hili kundi moja tu kutokana na ufinyu wa muda. Akaambia utafufuliwa umma wangu ala ashara ithna sifa, ukiwa katika makundi 12. Akamwambia al-awwal, kundi la kwanza, yuhsharuna min quburihim, watafufuliwa watu kutoka katika makaburi yao. Laisa lahum yadani wala rijlani, hawa watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu hawana mikono miwili wala hawana miguu miwili. Fayunadi almunadi, atanadi mwenye kunadi, min qibali rahman, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake malaika atanadi yeye, atasema haula alladhina, maana watu watakuwa katika mshangao fulani, watashangaa, huyu si fulani, mbona kaja katika hali hii? Lakini usipate tabu. Fayunadi almunadi min qibali arrahman haula alladhina yu'dhuna aljiran, hawa ni wale ambao walikuwa wakiwaudhi majirani zao, hawasemeshani, walifitinishana, wakaekeana visasi mpaka itafika kufa, mimi siwezi kusema na wewe katu asilan abadan. Utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi, hali ya kuwa mko katika hali kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na humu tumo katika jamii zetu mbalimbali, tunafunga lakini hatuna miamalati mema na jirani na majirani zetu. Tunafunga hatuna miamalati mema na kwenye koo zetu baadhi. Asiyosema na mkwewe hasemi na wifi yake, asiyosema na wifi yake hasemi na jirani yake. Haya yapo. Unafunga mchana mzima na mwenzako anafunga mchana mzima, unakula futari unamwaga, mwenzako huenda anakosa kabisa, anashindia maji. Unalifikiria hili? Si katika sifa za waumini. Mu'min anakuwa ni mtu ambaye ana huruma, mu'min anakuwa ni mtu mpole, mu'min anakuwa ni mwenye kuijali shida ya mu'mini mwenzake. Kwa hiyo Waislamu, yote haya hayatamsaidia mtu siku ambayo atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hali ya kuwa alipuuza yale yaliyokuwa akimfikia katika masala mazima ya haki. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa ala hadha alqadri yakif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.